Jambo zuri na ni jambo kubwa. Tukiwa hapa Lugoba kuna bidada huyu anamuita Miss Lugoba, lakini vile vile kwenye hii party leo ni birthday party yake, so kwamba tupo na moja kati ya ma MC ambao tumewakuta hapa, wako wana host vizuri sana, wanafanya vitu vizuri sana, lakini pia vile vile ni mtu ambaye anahusisha wote, wanasema ni rais wa matipa, au pia vile vile ni watu ambao tunasema kwamba kwa upande mwingine yeye anaiwakilisha na anawawakilisha vijana kwa ujumla. Hebu tuambie mpaka sasa hivi kwa una mtazamo wako na wewe mwenyewe unavyoangalia, wewe ukiwa kama MC unajivunia nini hapa kwenu?
Najivunia na nilicho nacho.
Unajivunia kwa ulicho nacho. Pia vile vile tumeona umejitapa sana kwa sababu kuna ma MC amepita, lakini wewe umeweza kusema kwamba wewe ni top in town. Kipi ambacho mimi nataka kujua kwamba umeweza kujivunia kwa kile?
Yani kusema kwamba top in town ni uongo, sababu top in town tunazungumzia mazingira mengine, kwa sababu mimi ni top in Lugoba.
Wewe top kwa Lugoba.
Top in Lugoba, na kingine pia naweza nikasema kama ni kiwilaya pia.
Lakini kiwilaya pia.
Wilaya ya Bagamoyo hii.
Yeah. Sasa na nimesikia pale wanasema kwamba wewe ni rais wa wanaume na ni rais wa vijana. Hivi ikoje?
Kusema kwamba rais wa wanaume na rais wa vijana, yani kulingana na mazingira jinsi nilivyojiwekea, yani kwanza hawajakosea.
Hawajakosea. Hebu tuiangalie kamera kwa sababu wengi wanataka kukuona, wanataka wakujue zaidi ili waweze kukufuatilia. Tunataka kufahamu kwamba kwa leo hii kuna shauku gani ama wewe ni kama nani kwenye hii party ya leo, kwa sababu wewe ndio nimeona umeshika usukani kwenye kila sekta.
Mimi kama yani mimi kwenye ipati hapa nimetumika kama kuweka logo yangu tu.
Umetumika kama kuweka logo.
Logo, yani hii logo nimetumia kuiweka, ila wengi wanasema kwamba oh, Dangote ndo sponsor si na nini, lakini mimi kama daraja.
Kwa hiyo kwamba wewe watu wanahisi kama wewe kama sponsor, lakini kwamba wewe kumbe ni kama dalali, yupo mwenyewe muhusika.
Sijajua.
Kutokana na ulivyoongea kwamba yupo muhusika lakini watu hawajamuona. So kitu ambacho natamani kwamba waambie wana Lugoba na wageni kwa ujumla kwamba wajivunie nini, kwa sababu kuna watu nyomi. We kama MC, je, kwa maono yako unawaambia nini wageni ambao wako mbali kwa kuweza kuja kuleta pati zao hapa au majambo yao hapa Lugoba?
Kwa wageni ambao wako mbali naomba wakaribie, kwa sababu wakisema wakaribie hawatafika kwa muda huu na hawatashuhudia hili jambo ambalo nimelifanya liko tofauti.
Sasa natamani wakufahamu wewe kwa jina kamili kama MC ni MC nani, ili tuweze kufunga interview kwa sababu kuna mambo mengi yanakuhitaji.
Kwa jina la MC huwa sijajiweka rasmi kwa UMC kwa sababu mimi nina mambo mengi sana ya kufanya, ila natumia hivi vitu kama kwa vijana kuwaelekeza wanatakiwa waweje na waige nini kutoka kwangu, kwa sababu ukisema kuwa MC, mimi nina majina mengi sana ya MC. Huwa jina la kamili kabisa napenda kusema kama naweza kusema kwamba mimi naitwa MC Dangote, DC wa machawa na matajiri wote hapa. Ndio DC wa machawa na matajiri wote.
Na ndio maana nikasema utajitambulisha mwenyewe.
Umenielewa hujanielewa?
Ehe.
Na kingine zaidi, mimi ni expert wa vijana wote Lugoba. Yaani na mimi ni funzo la wilaya ya Bagamoyo na Chalinze. Na sidhani kama atakuja kutokea kizazi kama hiki ambacho kimetokea wilaya ya Bagamoyo na Chalinze.
Dangote, naona umetumia uwezo wako na cheo chako, nafasi yako uliyokuwa nayo, lakini pia na jina lako kuhakikisha hii event inasimama. Ulivyokuwa unachokiona machoni mwako na akilini mwako ndicho kilichokuja kutokea, au wewe kwa maoni yako, kwa kitu ambacho kabisa umekiwekeza kwenye mawazo yako ukasema hapa mimi bado Dangote sijafanya kitu, hata amenizalilisha kwa mapokeo haya ambayo sisi tumeyaona.
Yaani unataka ujue kwamba mpaka hapo nimetumia uwezo gani, si ndio?
No, Yaani mapokeo ya hawa watu waliokuja na kwa wewe uwezo wako na nafasi yako na nguvu yako, yani na lile jina lako na cheo pia, ukasema bwana, kwa jina langu jinsi ilivyokuwa kubwa, hawa watu ni wachache, lakini kwangu mimi naona ni wengi.
Kwa kweli naona ni wengi kwa sababu kwa mazoea uliozoea kupitia ulikotoka. Ila kwa fizikia ambayo natumia mimi na mazingira ninayojua hapa, nimebrandi kwa sababu mimi ni ambassador. Mimi ni ambassador. Umeona? Na uambassador wangu wengi wanatumia kwa upande wa kiume wanasema sawa. Kwa upande wa kike nikiendelea nikibrandi wanasema ni mtu wako. Ila kwa mimi binafsi binti kajitahidi na amenipa heshima nyingi sana. Sana zaidi ya sana. Na hii itakuwa funzo kwa hii wilaya na kata zote. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana jina kama mimi kwa wilaya ya Chalinze na kwa wilaya ya Bagamoyo. Kama kuna mtu mwingine, hebu nitafutie.
Okay, sawa. Dangote, tumeona umefanya kitu kikubwa, lakini pia nilikuwa natamani kujua, je, Miss Lugoba ni mwanasiasa? Kwa sababu nimeona baadhi ya viongozi wa siasa wamefika kama kina Omari, pia ni viongozi kwenye kata zao. Nimeona hapa hapa wengine wametoka wapi, wametoka wapi. Je, ni Miss Lugoba mwanasiasa au wewe nguvu yako ile ambayo tunaizungumza ndio hii ambayo umeitumia hapa?
Miss Lugoba sio mwanasiasa, ila ambassador.
Ni ambassador.
Ambassador ndio mwanasiasa.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia baadhi ya viongozi wamekuja kukuvesha jio kiongozi mwenzao, si ndio?
Ya.
Safi. Kingine tumeona jina lako limetajwa kwa mara nyingi sana. Sawa, kama ulivyoweza kuzungumza awali. Sawa. Sasa je, tuchukulie vipi hapa? Kuna namna gani hapa inaendelea? Au ndio cheo?
Mtu mwenye matunda haukosi kupigwa mawe. Yaani na kiufupi nadhani wengi mnazungumzia kuhusu huyu binti, si ndio? Kwamba ni nani kwangu na nini na nini.
Wengi wanasema ni mtu wako, maana mimi ninyooshe moja kwa moja, yaani nipindishe. Wengi wanasema umemsupport mtu wako.
Sasa hata kama wewe unavyoona ni nani yangu kwangu,
Wewe umekuja kama MC
mimi sio kama MC.
na nimekuona umeshika kipaza.
Nimeshika kipasa kulingana, nimelikava kwa sababu wenye uwezo wapo. Wenye uwezo wapo, na nikiangalia hata kwenye uwepo wa Omikidi bado hajafika uwezo wangu. Yaani uwezo wa Omikidi wenyewe hawajafika uwezo wangu. Kwa hiyo nikaona bora nikave mwenyewe. Ila kiufupi tu, ile ni nafasi yangu. Nafasi yangu.
Tutegemee kumsupport kijana mwingine ambaye anatoka katika kata hii ya Lugoba kupitia mikononi mwako.
Sitegemei. Sitegemei kijana yoyote kwa sababu mimi naenda sehemu yenye maslahi.
Unaenda sehemu za chini chini, nasikia unataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa wilaya wa vijana.
Yenye maslahi.
Hebu naomba uniambie ukweli juu ya hilo.
Yaani kuchukua fomu sio kama nachukua. Kuchukua fomu vijana wangu ndo wanachukua.
Vijana wachukua?
Sio mimi. Vijana wangu ndo wanachukua fomu.
Bwana, mimi naomba niwe chawa wako.
Yaani ukitaka kuwa cha wangu mimi utakuwa umetoboa. Sina bosi. Na kama kuna mtu yeyote anakwambia kwamba mimi, yani yeye mimi ni bosi wangu, basi ni mpumbavu na hana akili. Kwa sababu hakuna, yani mimi sina kiongozi. Kingine pia.
Sasa hiki nikisema nitakimute kweli kweli, kwenye mabano,
Mimi na kimute. Ukweli?
kwenye mabano.
Sawa, ukweli kwenye mabano.
Nampenda hata kuliko ugali wangu na kazi yangu. Nampenda kuliko hata ugali wangu na kazi yangu. Lakini sijajua, na hata event hii nimehusika, lakini sijajua kama kuna, kwa sababu mimi na mke. Na kama nitahusika kutoka kwake ni ongezeko pia. Umeona? Kwa kuhusu kwa kwamba kumpenda yule binti, mtasema kwamba eti yeye si maana gani vipi? Kuhusu kumpenda yule binti, kweli mimi nampenda. Na hata akihitaji kwenye mahusiano, hata akisema niingie na ndara, nazisugua kwanza, nazisugua. Kwa Lugoba bado vijana, kwa sababu bado nawakuza. Level hiyo bado hawajafika. Kwa sababu kuna vijana kweli wengi wamenifuata, wameniambia wanataka blaza, nataka tuwe kama wewe, lakini nimewambia hemu jitahidini sana sana, na mimi nitawasapoti, nitaonyesha ushirikiano wa kila kitu, ila kwa sasa level yenu bado. Na kweli wananiletea kila siku mitihani, wananiambia hapa brother, vipi mitihani wananiletea iko tofauti na naitaka mimi.
Sawa.
Nimewaambia kabisa hii jezi niko radhi 2027 nimwachie mtu aivae, nitamwachia rasmi, ila mpaka sasa hivi huu mwezi wa 6 mpaka sasa hivi kijana bado hajapatikana.